Dakika ni 10 zikiwa zimepita baada ule mwendo wa saa 2 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Ndani ya studio nipo naye mgeni atakuwa anajitambulisha, kisha tutakuwa tunazungumzia swala hili zima. Lakini rafiki, wapo uko pale na ungependa kuwasilisha maoni yako kuhusiana na swala lililopo, tunazungumza kuhusiana kuongezwa kwa counties. Kuna baadhi ya wabunge ambao wanapropose ya kwamba zile counties ziongezwe kutoka 47 hadi 58. Je, kwa upande wako kama Mkenya unakubaliana na swala lile, unaunga mkono ama ni sababu gani ambazo unazitoa? 0727 499 744 ikiwa nambari ya sauti, 0727 499 ama 500511 ikiwa ndo nambari ya arafa. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Victor Kaudo. Mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu nikifanya na shirika la Malindi Community Human Rights Center ambapo ofisi kuu iko hapa Malindi.
Karibu. Lakini Kaudo, tukianza pale moja kwa moja, nilikuwa naangalia zile sababu ambazo wale wabunge walikuwa wanatoa kuhusiana na shinikizo hili la kuweza kuongeza kaunti. Wanasema ya kwamba zile resources ama rasilimali haziwafikii, hazifiki sana kule mashinani, na swala hili litaweza kusaidia kwamba zifike zaidi. Sijui kwa upande wako unazungumziaje kuhusiana na sababu hii iliyotolewa?
Mimi ningekuwa ndo natoa verdict kwanza, ningesema zipunguzwe mpaka kaunti zikuwe 8 tu peke yake.
Turudi tena kwa provinces.
Yes. Pale ndo ilikuwa ni tuanzie pale, alafu tukue tukuje kwa 47. Lakini kwa sababu ya tamaa ya uongozi na tamaa ya kupenda vitu tuseme kwa zinakuja karibu zaidi, tukaenda kwa 47. Na hizi 47 hazijafanya kazi fully. If they could implement the 2010 constitution accordingly vile ambavyo iko, basi hangekuwa na haya malalamishi yote. Ni sababu tu za binafsi, binafsi mwingi ndio ambao uko pale.
Unamaanisha nini ya kwamba unamaanisha haushukuru devolution, kumaanisha kwamba devolution is not working ama unamaanisha?
Devolution is working. Na hata katika governance conference yenye imefanyika juzi juzi, tuliona rais akipromise kwa in the next 60 days atakuwa amedevolve all the functions.
Yes.
Si tungoje hizi functions zote zikuwe devolved kwanza, tuone ni vipi kwa hazifanye kazi. Unajua, tungekuwa tuko pale na tuanze kujaribu tuangalie ni vipi hii devolution inavyofanya kazi, ingekuwa rahisi. Na kupatia mfano mzuri kama hapa Coast Region, pick any county na tuseme Kilifi County.
Yes.
Tuko na zile departments tofauti tofauti na tuko na wizara 10, tulibarikiwa tukawa na wizara 10. Swali ni je, katika hizi wizara 10 ofisi zao ziko wapi hapa katika ground? Chenye ambao kinastahili kufanyika, nikisema kuwa we need to implement katiba ya 2010 fully when it comes to devolution, hivi ndivyo ninavyomaanisha. Pale katika county kuna mtu ambaye anawakilisha governor pale mashinani katika kila ward ambaye anaitwa ward administrator. Na katika kila ward inastahili kuwa na ofisi ya ward administrator.
Yes.
Kunapokuwa na ile ofisi ya ward administrator pale mashinani, kitu ya kwanza ambayo itafanyika ni zile wizara 10 ambazo tuko nazo katika Kilifi County, ni lazima wawe wawakilishi pale katika ile ofisi ya ward administrator.
Lakini we have ward administrator, Kaudo.
We have ward administrators. Do we have offices for ward administrators? So tuko nao tu, lakini wamewekwa mahali. Ni kana kwamba ni soko ilijengwa, wote wakaenda wakaingia pale. Sasa Kilifi County tuko na ward administrators, lakini ile ambayo inatakikana ni tuwe mpaka tuko na village administrators.
Kaudo.
Sisi tumekwamilia pale kwa ward administrator. Huyu ward administrator mwenye tuko naye pia hatujampewa katika ward yetu, anakaa mahali. Kwa mfano tukiangalia sub county ya Malindi, ward administrators wote wameenda pale katika municipal chambers, wamewekwa pale.
Yes. Yes.
Lakini kule mashinani wanaenda tu akirudi. Inayostahili ni kuwa wako na ofisi pale. Wanapokuwa na ofisi, kwa sababu yule ndo representative wa governor, na yeye anastahili kuwa na village administrators.
Yes.
Sasa katika ile ofisi ya ward administrator kuna kuwa na offices zingine 10 zaidi za kila wizara ya hii county ambayo iko pale. Zile wizara zinapokuwa pale katika mashinani, pale katika ward, inakuwa ni rahisi kabisa services kuwa delivered, services kuwa accessible. Sasa sisi wenyewe katika county hatujaenda pale kuanza kudevolve hiyo serikali kuingia kule mashinani. Tukiangalia mahali kama Kwale County, wako na mpaka village administrators.
Yes.
Angalia service delivery yao iko vipi, iko more than all the other 5 counties at the coast. So tunachosema Let them devolve all those functions mpaka zifikie mwananchi, tuangalie kama zitakuwa zifanyi kazi. Sasa tutawapatia time tuanze kufikiria ni vipi tunaenda kuongeza counties, lakini hiyo si swala na sio kitu ambao Wakenya wanataka.
Lakini is it swala la serikali kuu ama ni kaunti zenyewe ziweze kujizatiti ili kuhakikisha kwamba resources zinatembea? Kwa sababu kama umelinganisha Kwale na Kilifi, na zote ziko pwani Na zote ziko na magavana, ni kwamba Kwale is performing kuliko Kilifi.
Ni counties zenyewe kabisa.
Je, ni kwa sababu uongozi wa Kwale uko sawa kuliko wa Kilifi ama what are you insinuating?
Najaribu kusema kuna kitu ambacho inaitwa political goodwill.
Okay.
Wakati wanajua kabisa pale services zinapokuja karibu na mwananchi, mwananchi atazidi kufunguka akili. Lakini kumekuwa na vita especially Kilifi County kwa ya kutengeneza ofisi ya ward administrator kwa sababu ya interest ya MCAs. We saw in the last MCAs wenye walikuwa pale ndani walidinda kabisa kupitisha budgets zenye zilikuwa zimekuwa proposed kama activities ama kama miradi zenye ziende katika kila county. Wajua wananchi wenyewe wanapoenda kupropose miradi, kujengwa ofisi ya MCA pia ni mradi, wanaweza wakauweka pale. Lakini sasa hawawezi ukapatiwa kipaumbele kwa sababu wanajua wakati huyu ward administrator ako na ofisi pale na all those ministries ko pale, MCAs watakuwa wako pale tu kufanya ile kazi ambao wamechaguliwa, kuenda kutengeneza sheria na kuwakilisha huyu mwananchi wa pale.
Kweli.
Lakini zile implementation, ile manifesto mwenye anastahili kuimplement pale kwa ground si MCA, lakini wao wanaibia pale. Wakati governor anapokuja kuimplement mradi wa county government, yeye pia anashikilia shikilia pale. Wakati tunajua Kilifi County wako na milioni 10, kila MCA anapata 10 million, ambao Governor Mung'aro anataka kuiongeza ule mgao ukuwe mkubwa zaidi.
Okay.
Lakini kabla tufike pale, watujengee offices za ward administrators ziende pale mashinani.
Sawa. Kwa hiyo unasema ya kwamba hata tukaongeza kaunti zaidi, hizi resources hazitamfikia mwananchi kwa sababu ya hali ilivyo, huo mchakato ulivyo pale, ama hiyo structure ilivyo, ndivyo unavyosema Kaudo.
Yaani kwa lugha rahisi zaidi nakwambia nyani ni wale wale, misitu ndo tofauti.
0727499744 ikiwa ndo nambari ya simu. So ulikuwa unasema vipi?
So hata waongeze kaunti zikuwe 200 hapa Kenya, kama hakutakuwa na political goodwill ya kuleta maendeleo pale mashinani, hatutaleta yale maendeleo.
Wacha tuchukue simu Kaudo. Hello rafiki.
Matina wageni hapo.
Niko na Kaudo hapa, karibu.
Jambo. Kaudo, uko salama ndugu yangu?
Naam. Nashukuru.
Mimi tayari ni katika wale mmoja wao ambao wanapinga huo mswada, sababu viongozi wengi sisi tuliwatuma kule bungeni waweze kutuwakilisha, wasikutuwakilisha ili waongeze kaunti, watuwakilishe zile shida ambazo sisi tunakumbana nazo kama wananchi. Lakini tunaona sasa hivi wale viongozi ambao tuliwachagua walienda kule kwa masala wa matumbo yao. So mimi kitu chenye nasema, kama wanaona serikali iko na pesa za kutosha, badala ya kuongeza hizi kaunti, wachukue zile pesa ambazo wanataka kubuni hizo kaunti zingine, wawekeze hizo kaunti zenye sahii ziko tayari, ili ile miradi iweze kupatikana kwa uzuri kabisa. So ina haja gani sahii kaunti ziongeze, wakati sahii hata hizo kaunti zenye ziko tayari ziko na shida? Tutakuwa tunabomoa ama tunajenga? So kitu yenye iko ambayo mimi napenda, yani zile kaunti ambazo ziko zibaki hizo tayari, halafu zile pesa ambazo zingebuniwa tena hizo kaunti zingine ziwekezwe kwenye hizi kaunti 47. Hiyo story ishie hapo. Kama mwenye atakuwa sasa anataka kutengeneza kaunti yake, atafute pesa zenye atawekeza hiyo kaunti yenye atakuwa amejenga. Kwa pamoja ni baraka.
Asante. Asante. Hata wewe pia unaweza kuchangia maoni. Tuko naye Victor Kaudo ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu. 0727499744. Umezungumza kwamba tutafika 200, lakini nilikuwa naangalia baadhi ya jambo kama hili ambalo liliweza kutekelezwa katika nchi ya Uganda, na hivi sasa wamefika zaidi ya districts 300. So walianza polepole kama hivi na wakafika 300. Kuna jambo ambalo hii kamati imezungumzia kuhusiana na political marginalization. Wakasema ya kwamba hili swala ndo litaweza Kuleta social and political marginalization, yani wale ambao wamekuwa marginalized wapate kujumuishwa.
Mimi naomba uangalie vizuri katika Google yako, uangalie ni counties ngapi zinataka kuongezwa na ni counties zenye ziko wapi.
11 zinaongezwa.
Zinataka ziko wapi?
Tuko na kaunti ya Migori, Busia, tuko na Kitui, Kisii, Homa Bay, Garissa, baadhi ya miongoni mwa zile kaunti.
So swali ni zile marginalized counties ziko katika zile ambazo zimeorodheshwa hapa?
Baadhi ziko.
Baadhi ziko.
Yes.
Na ni neno zuri tu tumesema baadhi, lakini kumaanisha hatujaenda kule mashinani.
Okay.
Unajua tukisema marginalized counties ni zile ambazo hata revenue yao kuiraise kufikia ile ambayo wamejiwekea hawezi wakafika. Counties kama Tana River, counties kama Lamu, counties kama kule Wajir na counties vile vile kama pale Garissa. Lakini ukiziangalia pale hazijakuwa divided. Wao wamejiangalia wao wenyewe ni vipi tunaweza tukagawanya ili kila mtu aende na pande lake. Hiyo ndo lugha ile rahisi. So ni tamaa yenye imeingia viongozi wetu. Huyu msikilizaji amekwambia tuliwapeleka pale kwenda kutuwakilisha. Lakini hatukuwatuma waende waongeze counties. Na kila mtu anapoenda pale anaenda na ajenda yake. Na kila mtu anapoenda na ajenda yake anajivutia kwake, anaangalia ni vipi.
Yes.
So kwa mfano angekuwa ni mbunge wa kutoka hapa Pwani, ameenda anasema tunataka kuongeza counties.
Yes.
Halafu hatuoni kuwa kuna county yoyote yanaongezwa hapa Coast. Tungesema now hii ni kitu tunaweza tukaangalia. Lakini hao ambao wote wamenini wanajivutia kwao, wanataka waongeze tu kitu ambacho inaitwa gharama ya maisha.
Okay.
Angalia, tukiangalia gharama ya maisha inapanda kila kunapokucha. Ushuru unaongezwa kila kunapokucha. Sasa hii tunaongelea bilioni zaidi ya 20 zenye zinaenda katika counties. Tunapoongeza zingine tena, hii pesa inaenda kutoka wapi? Na serikali hii imetuambia wamerithi nchi ambayo iko na madeni, treasury ambayo haina kakitu. So wanang'ang'ana ili wajaribu kuitengeneza. Tunapoenda kuanza kuongeza hizi counties, hiyo pesa itatoka wapi?
Ndio swali tunafaa kujiuliza.
Itakuwa sasa ni mzigo kwako wewe na mimi. Ndio pale nikasema kutakuwa na taxes zenye hata utazielewa. Na Kenya kisheria tuko na taxes mbili peke yake. Lakini ukiangalia unaangalia huku taxes ziko mingi, lakini zote taxes zote zimekuwa originated mahali mbili.
Okay.
Lakini wale watu ambao wako pale hawaangalii nani atakayeumia.
Okay.
Na atakayeumia ni wewe na mimi.
Pengine pale Kaudo, pengine ni kuregeshe, kwa sababu wanasema ya kwamba hizi counties zitakapogawanywa, hizi 11 pia zitakuwa zinaleta revenues kivyao. You understand?
Si walete sahihi hiyo revenue tuione ikaweze kukuza zile revenue ya ile county zenye ziko pale.
Okay.
Kwa hivyo tunataka kusema kwa wana sabotage government, hawataki kuleta revenue mpaka wapatiwe county zao.
No, wanasema ya kwamba
Hivyo ndivyo wanavyotuambia indirectly.
Okay.
Kuwa mkitupatia counties tutawaletea revenue. Kwa hivyo ni nipe nikupe. Zile ambazo wako nazo watupatie mwanzo, tuone ni vipi tunaenda kujaza kikapu pale katika treasury ambayo inasemekana walipoirithi haikuwa na kitu. Ni nani anasema ukweli na nani atamtetea Mkenya wakati kila mtu anayeenda pale anaenda kwa niaba yake yeye mwenyewe?
Sasa tumlaumu Mkenya ama tulaumu wale ambao wanakusanya ushuru? Kwa sababu hizi kaunti zinapogawanywa kumaanisha kutakuwa na viongozi pale, kumaanisha kutakuwa na watu wa kuweza kukusanya ushuru. Ni kwamba hizi pesa hazifikii treasury, ama unasema hizi pesa hazitakusanya, ama wale waliopo pale hata hawana uwezo wa kuweza kutoa hizo pesa. Tuchukue hii simu 0727499744. Kuna mmoja alikuwa ananipigia simu lakini hewala. Haya, Kaudo.
Hii pesa inapotoka pale katika treasury, na nitakupatia mfano katika kaunti za Coast. Wakati the second year ilipoanza, tuliona vitu ambavyo zinaitwa way bridges zinaongezeka kila kunapokucha. Lakini Wakenya chenye hatukujiuliza, hizi way bridges ama hizi taxes zenye tunalipa zinaenda katika mfuko wa nani? Kulikuwa na allegation kuwa kuna way bridges zingine zinaingia katika personal accounts. Na hata tunajua Kenya pia kuna departments zingine kama ya Kenya Power and Lighting Company, mnaponunua token ilikuwa inaingia kwa mtu binafsi. So tuangalie ni vipi tax tunapozilipa zitaenda kufaidi yule mwananchi. Si eti tunalipa kila wakati na haitufaidi sisi wenyewe, tutakuwa hatujengi kitu. Na hii Kenya tunastahili kuijenga kupitia ushuru ule ambao tunatoza.
Pesa hazitoshi, ndivyo anavyosema Kaudo. Tumsikie gavana Mung'aro aliweza kuzungumzia swala hili. Sijui kama utakuwa unakubaliana na maoni yake au vipi.
Hii ingine ya kaunti ziongezwe, mimi Kuwa na huo mahali sana, kwa sababu unajua hii ikisema unataka kuongeza kaunti, mimi najua pale itafanyika nini. Leo Kilifi ikikatwa, hizo hizo pesa hizo tunapata zitakatwa mara mbili. Hakuna pesa mpya zitakuja, zitakatwa hizi ziende huku, hizi ziende kule. Japokuwa Kilifi ni kubwa kweli, kama kutakuwa na mikakati ya kuongeza pesa, kateni hata mara 10 nitashukuru. Lakini kama ni pesa ule ule mkate alafu gawanya hiyo, hata mimi nitapinga hiyo. Niseme sitaki kaunti zigawanywe, kwa sababu lazima tuangalie mfuko wetu uko na nini kwanza kabla tuongeze majukumu mengine.
Anasema tuangalie mfuko wetu una nini kabla tuongeze majukumu. Tuchukue simu. Hello rafiki. Aya, utakuwa unanitafuta tena. Anapinga pendekezo la kuweza kuongezwa kwa counties, lakini ni kwamba hakuna pesa ama ni ubadhirifu wa fedha katika hizi counties zenyewe, because that is also an issue.
Ubadhirifu upo. Ndio nakwambia hatujui sisi kama wananchi tumwamini nani. Mmoja anasema kuwa walirithi serikali yenye haina kitu. Wengine wanasema tuongeze counties, manake tunapongeza counties tutatoza ushuru na pesa itafika. Na muunga wa gavana Mung'aro mkono. Kwa nini? Wakati tunaona hizi counties ama services hazijafika kule mashinani, inamaanisha counties hazijawezeshwa kikamilifu. So tunapo devolve every unit inapoenda katika county na ile pesa yake ambayo ilikuwa imewekewa pale katika national government ikiwa devolved fully iende katika county, ili tujue ni nani ambaye tunaenda kumface. Kwa sababu leo hii wakati service nusu iko national government, nusu iko hivi, wafanye kama vile department ya interior. Interior iko katika national government. So na kuna ile njia ambayo unaenda mpaka umfikie CS Kindiki.
Yes.
So hapa katika county ni tujue pia anapo yule gavana anapokuwa pale juu, hapa chini kuna nani mwenye tutamshika, kwa sababu hatuwezi enda sote kwa gavana Mung'aro. So ni tuangalie zile devolved unit zimefika vipi, services zimefika vipi pale mashinani.
Okay.
Zifike, zinapofika tuna help sasa individuals wenye wako responsible na hizi assets zenye tumepewa na serikali kuu. Tuseme kuwa kama ni ward administrator alizembea kazini, alizembea na ABC, lakini hata mwananchi mwenyewe hajajua kikamilifu ni miradi gani ni ya national government, ni ya county government ama ni ya World Bank. Bora kuna mradi katika community, yoyote anayekuja anasema hii ni mradi yangu, ni MCA, ni chief, ni nani, kila mtu anapokuja pale.
Kwa hiyo unasema ya kwamba swala lililopo katika serikali za kaunti ni kwamba hatujui ni nani tutampoint aweze kuwajibika kwa ABCD.
Kabisa.
Tuchukue simu. Hello rafiki. Hello.
Halo, habari ya wewe?
Sisi tuko salama, tunazungumza na nani?
Huyu ni chairman wa Dhomi Malindi.
Karibu uchangie.
Nilikuwa nataka kugusia maana lazima tujue maana ya kuongeza na maana ya kupunguza. Miaka ya nyuma tulipunguza, maana tulikuwa na provinces. Tukaongeza, tukaja kwa hizi kaunti. Ukiongeza inaonyesha una pesa za kutosha na maana ya kuongeza pia. Kitu kilichoko ni kwamba kama kuna pesa, kwanza tuondoe ufisadi hapo ndani ili hizi kaunti ziweze kufanya kazi. Kuna mmoja hapo alikuwa amegusia kwamba kuna sehemu ambazo zinatakikana wale wafanyikazi wawe karibu na mashinani. Sasa kitu kilicho kinafichwa hapo ni kwamba yule akiletwa karibu na mashinani na yeye awe ni mfisadi, ataweza kushikwa kwa urahisi, kwa sababu atakuwa anafoji pesa zile zilizo ni za kule ofisi aliyo amepelekwa. Na hii ndio inafanya wale walichaguliwa na ni waoga wameng'ang'ana tu kukaa katika ofisi ya gavana. Kwa hivyo ikiwa kweli kabisa kuna pesa zilizo zinaweza kushughulika na mambo ya mashinani, basi hizo ofisi hizo zijengwe huko mashinani na watu wapelekwe huko, ndio wakaguliwe vizuri ni waizi ama si waizi. Maana wakiwa waizi maendeleo hatutapata. Lakini wakiwa wao walipelekwa kule kwa sababu ya kutengeza na kuleta maendeleo kwenye mashina, basi haina haja tena tuongeze mambo mengine. Zile pesa zilizoko zirudishwe kule mashinani zifanye kazi, ili kila mmoja afurahie uongozi wa kaunti hizi. Chairman Wadhome Malindi.
Okay. Asante, asante kwa maoni yako. 0727499744. Lakini suala hili pengine tukiliangazia sana hatuwezi kukosa kutaja IEBC. Kwa sababu tukizungumzia kuhusiana na kuongezwa kwa kaunti, basi IEBC atakuwa mhusika mkuu. Je, IEBC ako na uzito wa kuweza kupambana na jukumu? Bado kunywa maji kwa. Barabara kabisa. Ndani ya studio nipo naye Victor Kaudo ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu.
Haki za kibinadamu.
Pole Kaudo, pole. But anyway, tumekuwa tukizungumza, unajua umenipeleka mbio sana. Tumekuwa tukizungumza hapa chini ya maji, alinipeleka mbio sana. Anyway, 0727499744 ikiwa ndo nambari ya simu iwapo ungependa kuchangia kuhusiana na swala lililopo, tunazungumza kuhusiana na kuongezwa kwa counties. So kulikuwa na pendekezo ama tulikuwa tumezungumza kuhusiana na IEBC. Tulikuwa tunasema tutazungumza kuhusiana na IEBC because hatuwezi kuzungumza kuhusiana na kuongezwa kwa counties na yule mhusika mkuu mwenyewe IEBC hatujamweka kwenye majadiliano. Kwako Kaudo, unadhani IEBC ako na uwezo wa kuweza kuongeza hizi counties?
Kwa sababu sina neno lingine ambao naweza kudescribe IEBC, nitasema IEBC ni mtu mwenye ako na ulemavu fulani wa kutoweza kutembea. Kwa sasa IEBC imelemazwa, haina kiongozi, haina nini, ipo ipo tu. Yaani imekuwa watoto yatima. So tunaposema tunataka kuongeza counties, ni lazima tufanye kitu inaitwa referendum. Na ni lazima turudi kwa mwananchi tumueleze kwa nini tunataka kuongeza hizi counties. So nani ata conduct ile referendum? Na vile vile pale tunahitaji zaidi ya bilioni 20 ili kwenda kuconduct ile referendum moja. Hiyo pesa inaenda kutoka wapi? Na tunajua kwa treasury ya Kenya haina pesa, haina kitu. So one, hatuna IEBC yenye ina function fully. Haina uongozi pale katika national. Huku chini wako, lakini pale juu hakuna. Kumaanisha hiyo ni kigezo cha kwanza tutaenda kiangusha ile process ya kuongeza counties. Pili, hatuna pesa. Na tatu, ni tuondoe tamaa ya uongozi.
Okay. So kuna ile swala la ulikuwa umeligusia tukiwa off air kuhusiana na proposal kama hii ambayo iliweza kutolewa wakati ule wa BBI.
Yes.
Yes, kulikuwa na proposal ya kuongezwa maeneo bunge. So what is the unaona kati ya proposal ya wakati ule wa BBI kuongeza maeneo bunge na proposal ya kuongeza counties, ni gani ambayo inaweza kutusaidia kama Wakenya?
Yenye iko na afadhali, manake vitu viwili vibaya unaweza ukachagua kimoja na ukaishi nacho. Kivyangu mimi ninasema ile ya kuongeza wabunge ama maeneo bunge ina afadhali kuliko kuongeza hizi counties. Kwa sababu tunapoongeza eneo bunge ni mtu mmoja mwenye anaenda kuongezwa pale. Na katika ile proposal ya BBI ilikuwa nzuri, lakini inakuwa implemented hapa na serikali ya Kenya Kwanza.
Yes.
Na wana implement in a way kuwa hatujui, lakini ni vile vile tu.
Mtetesi hizo lakini Kaudo.
Sio tetesi. Katika proposal ya BBI kulikuwa ni lazima kutakuwa na waziri mkuu, chief cabinet secretary. Yuko hayuko?
Ni swala ambalo linazungumziwa hivi sasa katika
Yuko ama hayuko? Sahi yuko, ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Yes.
Vile vile wakasema ni lazima kukue na kiti ya official opposition leader. Na sahi iko katika bunge inakuwa discussed. So wanachukua kitu kimoja kimoja wakianza kuimplement. So instead ya kuleta zile members of parliament kuongeza pale, wameenda sasa to an extent pia wanataka tuongeze counties. Ni gani itawafanya kazi kwa rahisi? Ni lazima tupate uwakilishi pale mashinani. Nani ataweza kutuwakilisha zaidi? Ni wale wale tu MPs wenye tukiwaongeza ina afadhali kuliko hawa kuongeza magovernors, kwa sababu kurun account government it is more expensive.
Ya kurana.
Lakini zote mbili hazina haja ya kuwekwa kwa wakati huu. Tutekeleze katiba fully.
Let devolve all the function kutoka national government tuzilete hapa chini ili service delivery ikuwe rahisi zaidi.
Lakini tuko na uwezo wa kuweza kutekeleza katiba kikamilifu? Are we democratically matured kuweza kutekeleza kikamilifu? Kwa sababu nilikuwa nasikiliza mawazo ya wakereketa wa masuala ya siasa, wanasema ya kwamba katiba haiwezi kufanywa kwa mara moja na iwe this perfect constitution. We can never reach that point. So je, sisi wenyewe are we politically mature kuweza hata kufikia mahali pale?
Sitasema kuhusu political maturity kwa sababu tunajua tu wale ambao tunawachagua, huwa hatuchagui viongozi, tunachagua wanasiasa, na kuna tofauti sana kati ya kiongozi na mwanasiasa. Lakini tukiangalia demokrasia ilivyokuwa hapa nchini Kenya, tumepita nchi nyingi, si za hapa Afrika tu, hata zingine zenye ziko Europe. We are very much democrat. Shida kubwa yenye iko pale ni tuanze kuangalia ni wapi devolution imefail na ni wapi imefanya kazi. So tukiangalia kwa mfano department moja ama wizara moja ambayo ilikuwa devolved vizuri, tuseme ni agriculture. Was agriculture fully devolved kuenda mpaka pale chini? La. Tunaona wakati wa budgets kuna wizara katika national government na hapa katika county pia ni function inayofanyika. So ni kitu
Unamaanisha nini wizara kwanza turudi hapo Kaudo, unamaanisha nini wizara ya ukulima haikukuwa fully devolved?
tunaangalia zile functions zenye zilitolewa katika national government zililetwa zote kikamilifu hapa katika county government?
Kwa sababu zipo
Hapana. Tunaangalia ni vitu gani zilibaki kule na kwa nini wasizitoe na wakazileta huku. Hapo ndo tunaleta conflict of interest, kwa sababu huyu mtu mmoja pale katika national government kuna budget ambayo ni kubwa kushinda ya county department ya agriculture. Sasa kutakuwaje na usawa katika service delivery wakati mgao mkubwa zaidi umeenda katika cabinet secretary wa agriculture na hapa chini tulidevolve? Sasa ni vitu gani? Mbona tufanye kazi mara mbili? Kama tumeamua ni kudevolve health, tuidevolve fully, ikuje tujue health yote inasimamiwa hapa.
Kuelewa.
Si wakati tunasema we want to devolve mpaka education, lakini tunaambia counties you can only manage ECDs na vocational trainings. Kwa nini? If we want to devolve all these things, tuzidevolve zije hapa chini ili service delivery iwe imekuja hapa chini. Halafu tukifika hapa katika counties, tuangalie ni vipi tumefikia mwananchi pale chini, kwa sababu offices zote, kwa mfano mimi natumia Kilifi County sababu tuko hapa Kilifi County.
Okay.
Offices zote zenye tuko nazo ziko pale Kilifi, bunge liko Malindi, lakini pale katika wodi yenu kule nyumbani, je, kuna ofisi yoyote ambayo inawakilisha governor? Ukiuliza mwananchi anasema nani anawakilisha governor, anakwambia ni MCA. Lakini kazi ya MCA si kumwakilisha governor, ni yule ambaye tumemuita village administrator, ambaye yule ndo anastahili kuwa anakuwa macho ya gavana wakati ile miradi yake inakuwa implemented pale, lakini hakuna.
Ndio.
Tumekwamia pale kwa ward administrator, na yule ward administrator pia hayuko katika ward, amefichwa mahali, amekaa, amewekwa tu kama kitu sanamu, anakuja wakati kuna function, akirudi. Lakini wale watu wanastahili kuwa Monday saa 2 inampata pale, atoke pale saa 10.
Okay. So Kaudo, pengine tuweze kwenda on the positives. Ni kwamba hivi sasa you don't feel ya kwamba 13 years later ya kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza celebrate kuhusiana na devolution?
Viko vingi, tena vingi sana. Unajaribu kuona, unasema tuende katika positive, lakini hakuwezi kuwa na positive bila negativity, na tushazungumza pale.
Tushazungumza Kaudo huko kwa negative.
So hapa kwenye tuko tunaangalia ni functions gani zenye zimeletwa karibu. Tuangalie the vocational trainings ambayo ni ile ni education yenye ililetwa pale na ECDs. Zamani miaka 13 nyuma, je, kulikuwa na ECDs ngapi? Na saizi zimekuja ngapi? Kulikuwa na maendeleo gani pale mashinani yenye hatukuwa nayo 13 years? Yako mengi, na siwezi kukaa hapa nikaanza kuyasimulia yote, manake tunayajua, tunayaona pale, kwa sababu kuna zile barabara zenye zimetengenezwa. Umeona beautification of these towns.
It is.
Ukiangalia vile mwanzo Hapa kwetu Kilifi vile kumeanza kuwa kuzuri zaidi. Miaka 13 iliyopita hakukuwa na kitu pale. Miaka 13 hata hatukuwa tunajua kuna mtu ambaye ataitwa ward administrator mwenye tunajua huyu tunamfuata tukaenda kuongelea vitu za pale chini. So zimekuwa improved na zimefanya kazi vizuri. So tunampatia kongole. Tunasema mgala muue lakini haki yake ifanyike. Kuna kaunti zingine hazija move bwana. Hiyo ndio ukweli.
Yes.
The first 10 years ya devolution, zile 5 years za kwanza ilikuwa ni mtoto bado atambaa. Na hatukufanya kitu. Tuliporudi ndo tukaanza kutu, oh, kwa hivyo tusipojiangalia sisi wenyewe, national government haitakuja. Tukaanza kuamka polepole. Tukiangalia kuna steps zenye tumemove. Je, in the next 2 years ambao tutakuwa tunasherehekea miaka 15 sasa ya devolution, ni vitu gani tutakuwa tunajivunia? Viko vingi.
So nilikuwa nataka kukuleta kuhusiana na, kwa sababu wakati mwingi tukiangazia kuhusiana na utekelezwaji wa mambo ama miradi katika counties, gavana hujitetea, magavana hujitetea kwamba most of the time utekelezwaji wa miradi unakuwa kwa upole, kwa sababu hizi pesa zina, unajua kuna ile hali ya kuweza kulalamikia serikali kuu, utoaji wa pesa, disbursement of funds kutoka kwa treasury. Is that also a reason ya kwamba bado serikali zetu zinajikokotoa katika ile hali ya kuweza kuimplement hizi projects ambazo zinafaa kumfikia mwananchi?
Unajua, unapofika every financial year inapoisha, ni lazima uchukue return zako na uzipeleke katika treasury. Yule sasa ndio ule mwalimu anaenda kuangalia pesa yako ulitumia vipi mwanzo mpaka mwisho. Lakini wakati kuna pesa zenye ulitumiwa na hazikufanya kazi, tunaziregesha kule. Inakuwa hapo ndo kuna changamoto zaidi. Sasa wakati tumepewa ile pesa yenye tunasema ni ndogo na hatujaitumia ikaisha, je, tukikuongezea utaifanyia nini ile nyingine ya juu? Kama tulipatia bilioni 1 na tunaona bilioni 1 ulitumia tu milioni 700, kumaanisha ile 300 nyingine hauhitaji. So tunachukua ile tunaipeleka mahali kwengine. Tunapofanya vile, tunapopunguzia pia unaanza kulialia. Watu ile pesa zinachelewa pale kwa sababu kwa Rais Ruto alipoingia alisema kwanza watu walie madeni yale ambao contractors wanadai. Na tukiangalia katika hizi counties pia wakawa wanasema kuna wengine wanadai lakini hata zile projects zenye walikuwa wanafanya haziko, hazionekani. Tukasikia siku moja kule Kisii Simba Arati akisema kuwa nataka kuona ule contractor, endo usimame pale ulipofanya mradi, kuje nione tu confirm ndo tukuje. Naye Gavana Mung'aro pia akaiga ule ule mfano. Kama wewe ulifanya na unasema kuwa uli complete, wacha tukuje tufanye assessment tukulipe.
Yes. Okay.
Hatuwezi tukalipa miradi hewa. Na ndo kila mtu analia kila kwa akaunti yake akisema kuna cartels. Cartels ni wakina nani? Ni wale wale ambao tunawapatia kazi, ni watu ambao tunawajua, ni marafiki zetu, labda wamekuwa cartels kwa sababu baada ya kuwapatia mradi hawakutoa ile fungu la 10.
Yes. Alright, so pengine tuweze kukamilisha. Do you feel ya kwamba bado it is not at time tuweze kuongeza county? Wakati bado utafikia, na huu wakati je utafikia wa kuweza kuongeza hizi counties?
Sioni kwa wakati utafikia. 47 zinatosha, tuziunge mkono, tuziongezee mgao ili tuone kuwa zile functions zote zenye ziko katika national government ziletwe hapa katika county na ziende kufanya kazi fully.
Okay, so nataka tuweze kukamilisha na ripoti iliyotolewa na SS Africa kuhusiana na performance ya governors. Now that tumezungumza sana kuhusiana na performance za governors hapa, na naona hapa performance rating katika wale magavana wa pwani katika ile hali ya development, Abdulswamad amepewa 50.3%. Haya, ikifika kwa anaitwa nani, Achani amepewa 44.0, Mung'aro amepewa 50.8, Dhadho amepewa 50.0, Timamy amepewa 18.4 na Mwadime amepewa 24.2. Je, unadhani ya kwamba hizi performance ratings zinatuonyesha ashirio ya hali ilivyo, on the ground? Now do you unakubaliana na hii performance rating au la?
Hiyo performance rating naweza sema iko sawa kwa sababu tukiangalia for the last 5 years Kwale ilikuwa ikiongoza hapa pwani. Lakini sasa Chana ameingia pale pia amekuja na agenda yake tofauti.
Je, unaingia pale na ajenda ya mwananchi ama ni ajenda ile ambayo unaona hii ndio sawa kwa mwananchi?
Okay.
Kule Kwale watu walikuwa wanaongea na kitu kinafanyika, lakini sasa imeenda ni vice versa. Tunamshukuru. Tukiangalia Kilifi County, Governor Mung'aro ameanza kuperform. Na tukilinganisha na serikali iliyopita, rate yake ni kweli imepanda. Na ni governor ambaye ako accessible, tunaenda naye mpaka pale mashinani na muona delivery unit yake inafanya kazi. So katika performance ya vile ilivyopangwa, 100 kwa 100.
Okay.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Sawa sawa kabisa. Nisome feedback ambayo inatoka katika Facebook pale, watu wamezungumzia swala hili. Naona watu wengi anasema kaunti zikaongezeka, wabunge wataongezeka, MCA wataongezeka, wabunge hawataongezeka. MCA wataongezeka, MCAs hawataongezeka. Ni senators, women rep na governors ndo wataongezeka.
Women rep na governors na madeputy wao.
Yes, anasema pesa zitatoka wapi? Hizi 47 zimewashinda zikiwa 50. Pesa itatoka wapi? Mnataka kutuzika tungali hai. Willy Mwalimu Alfayo anasema before adding other counties they should consider the cost of living. Betty anasema ya kwamba 47 zimetushinda tayari. Emmanuel Bahati anasema haki zisiongezwe, tuko taabani. Nafasi za ajira hakuna. Baraka Chicha anasema mimi napinga vikali sana, kama serikali iko na pesa, hizo pesa zenye wangeongeza hizo kaunti waongeze kwa maendeleo zaidi. Abdul anasema ya kwamba waongeze tu mpaka kila mtu apate yake. Haya, Mangi anasema ziongezwe kabisa kila mtu apate yake. Eunice anasema vile wataona ni sawa, juu wengine hatutegemei wao, tumezoea mbio tu. Bernard, inaonekana kwamba Wakenya they are not in support of
Si eti Wakenya, unajua Wakenya sisi ni matajiri sana, tuna pesa nyingi. Na ile siku pesa zitakapoisha katika mifuko ndo tunajua ni nini tunachongelea.
kinaya hicho.
Sisi ni matajiri na tuko na pesa bwana. Itafika siku zikiisha ndo tutaanza kuelewa ni kitu gani kinafanyika. Nasikia mmoja akawa na imetrend anasema kuwa wasiongeze 10 10 ili wanatuua polepole, inaumiza. Waongeze tu mafuta kama ni 1000 alafu waanze kupunguza 10 10.
Asante Victor Kaudo kwa kuweza kufika ndani ya studio siku hii ya leo. It is always a pleasure kila wakati kuweza kukuhost ndani ya studio. Awesome discussion. Tumefikia dakika 6 kufika ule mwendo wa saa 3. Victor Kaudo ni mwana mtetezi wa haki za kibinadamu. I wanted to get that right. Mtetezi wa haki za kibinadamu. Thank you so much, sir.
Asante sana.